Mwaka wa 2021 MwAnA kWeTu alikwenda Kilole mkoani Morogoro, ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Tanzania Mheshimiwa Innocent Bashungwa alikwenda huko kufanya uzinduzi wa mnara wa matangazo ya kisasa wa TBC. MwAnA kWeTu alikuwa miongoni mwa maafisa wa wizara hiyo waliokuwapo. Ukiweka kando kazi ya ziara hiyo, MwAnA kWeTu alitayarisha makala haya. Kama nilivyodokeza katika makala ya awali kuwa ushahidi mkubwa ambao ulimtia hatiani Saddam Hussein na kunyongwa akiwa na wenzake katika mauaji ya Dujail kwa sehemu kubwa ulikuwa ni ushahidi wa nyaraka zilizotumiwa, tumwa na kusainiwa na yeye mwenyewe Saddam Hussein katika tukio hilo, pamoja na sauti ya mawasiliano ya simu, sehemu ya maagizo yake kwa walio chini yake, pamoja na mikanda ya video ambazo zilirekodiwa na wasaidizi wake ambao aliambatana nao siku ile ya Julai 8, 1982 katika ziara katika eneo la Dujail.
July the 8th, 1982, the day Saddam Hussein escaped death. His convoy drove into the town of Dujail, north of Baghdad. He moved amongst the people with little overt security apart from his bulletproof car. But a few hours after these displays of ritual loyalty, the would-be assassins made their move. These pictures were taken by Saddam's own cameraman. A few were shown on Iraqi TV news at the time, but most lay in an archive, never broadcast until today. They show, for the first time, the events which started to unfold in Dujail that July, which would end with hundreds dead and thousands destitute. Now, what happened in Dujail has come back to haunt Saddam Hussein. Saddam liked to visit people's houses and be seen with their children. It softened the harsh image he'd created in 3 years of power. Yet, even in a family home, he refused water, fearing poison.
Swali la kujiuliza, je, kwa nini Saddam Hussein alifanya ziara hiyo hapo Dujail katika mji mdogo uliokuwa na watu 75,000 na sio miji mingine mikubwa kama vile Mosul na Baghdad iliyokuwa na idadi kubwa ya watu?
هذه الطرقات لا تخوف شعب العراق ولا تخوف صدام حسين. الولد قضبوهم وراح نسألهم، راح نشوفهم هو موجود واحد منهم. راح نسألهم ونقول لهم من المؤكد ما راح يقدرون يجاوبون إلا أنهم عملاء. هذول على عدد الأصابع ما يطلعون أكثر من 2 3 4 5 10، لكن يظلون أبناء الدجيل 39,000 نسمة. هذول كلهم مخلصين وكلهم مع الثورة وكلهم مع الحزب. فرق بين أهل الدجيل وبين خونة قلة في الدجيل.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
شعلة البعث صباحي وجبين الشمس ساحي، فاشربي نيسان راحي يا مصابيح الجراح.
شظايا بصمات.
Jibu lake ni kwamba eneo hili lilikuwa ni ngome ya wanamgambo wa Dawa, ambacho kilikuwa kikundi chenye ushirikiano na Iran, ambapo wakati huo tayari vita vilishaanza baina ya Iran na Iraq. Kunyongwa kwa Saddam Hussein kulifanyika Disemba 30, 2006.
يا الله لا تطويل
يلا جوزوا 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 منا، جوزوا منا، جوزوا منا.
يا أدغم لا تطويلي حكي وياك.
قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكابه قتل العمد كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا ألف
يعيش الشعب، يعيش الأمة، يسقط العملاء، يسقط الغزاة.
بدلالة المادة 13 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Huku Disemba 13, 2006, Barzan Hassan Al-Tikriti ambaye alikuwa ni ndugu wa Saddam Hussein, ambaye pia alikuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa hilo, pia Awad Bandali ambaye alikuwa jaji mkuu wa mahakama ya mapinduzi ya Iraki, walisindikizwa mpaka katika chumba maalum tayari kwa kunyongwa, ambapo iliaminika kuwa wangenyongwa pamoja na mwenzao Saddam Hussein siku hiyo.
المستفيق نعزف الفن رفيقي، ودم الحر طريقي، يزرع الأرض شروقي، ويغني عرس شمسي، مجد تموز ويمسي.
Saa 8 baadaye mamlaka ya Iraki iliamua kuwa Saddam Hussein anyongwe peke yake, huku waliosalia yani Barzan Hassan Al-Tikriti ambaye alikuwa mkuu wa usalama wa taifa na wa Iraki na Awadi Bandali ambaye alikuwa jaji mkuu walinyongwa Januari 15 mwaka wa 2007. Hoja za leo juu ya mauaji ya Dujail ni zipi? Msikilizaji wangu, mosi, kwa katika mji wa Dujail ulikuwa na watu 75,000 na mpaka leo hii idadi ya watu wa mji huu haijafikia 150,000. Ndio kusema ni mji mdogo sana. Katika jiji kama Dar es Salaam ni sawa na kata ile ya Mbagala na kata ile ya Mbagala Kuu. Ile Mbagala Mikomeni zikiungana pamoja ndio inatokea ile eneo zima la Dujail. Lakini ni mji ambao ulipaswa kutazamwa kwa umakini katika siasa za Iraq. Inavyoonekana Saddam Hussein alitambua hilo na ndiyo maana alifanya ziara Dujail, lakini hesabu zake zilikosea kwa kutazama kwamba kwa kutumia nguvu za kijeshi, sheria za taifa hilo na mamlaka yake angeweza kuwamaliza na kuwashinda, lakini ikawa kinyume chake, na mauaji hayo kuupa nguvu kubwa mji wa Dujail na hata kuwapa nguvu wanamgambo wale wa chama cha Dawa. Kwa kosa hilo tu, chama cha Dawa kilitumia karata hiyo vizuri kwa kuwatumia wanachama wake kuumizwa, kushuhudia tukio hilo, kunyanyaswa na kufariki katika matukio ya Dujail na kuwa mashahidi na mashujaa. Na jambo hilo liliongeza chachu kwa wale wanachama wa Dawa na waliokimbilia uhamishoni. Katika hili wanasiasa wawe makini sana, maana hapa funzo kubwa ni kuwa kila eneo katika taifa lolote lisidharauliwe kwa udogo wake na msimamo wake, iwe ya kisiasa au jambo lolote lile. Maslahi ya jamii hiyo lazima yatiliwe maanani, maeneo yote yathaminiwe kama yalivyo. Chama cha Baathi kilikuwa ni chama cha kisoshalisti, japokuwa Suni wengi walikiunga mkono, huku Saddam Hussein akiwashirikisha hata Wakristo na Shia ndani ya serikali yake. Hapa alifanikiwa sana. Mathalan, waziri wake wa mambo ya nje Tariq Aziz, kwa kuwa alikuwa Mkatoliki na mjuzi wa lugha ya Kiingereza, ndugu huyu aliweza kutengeneza mahusiano mazuri ya Iraq na Vatican na hata mataifa ya Ulaya. Na ndiyo maana Saddam Hussein aliweza kudumu sana katika utawala wake, huku akishinda vikwazo vingi, mathalan vita vyake vile vya Iran na Iraq vya miaka karibu 7, mgogoro wake na Kuwait, vita vya Ghuba vile vya kwanza na hata vya pili.
How does the Iraqi government intend to act toward these kind of countries? Thank you very much.
When I came to this press conference, it was not in my agenda to answer questions by the Israeli media.
Hapa Tariq Aziz akiwa katika mkutano na vyombo vya habari anasema kuwa nilipokuwa nakuja katika mkutano huu wa vyombo vya habari, haikuwa ajenda yangu kujibu swali lolote kutoka chombo cha habari cha Israel.
Sorry.
I'm sorry. Is it possible for you to answer to our colleague?
He is a journalist. He is member of the Foreign Press Office. Is it possible for you to answer to
No, I'm not going to answer his question.
Baruch Ata Adonai. Baruch Haba Yerushalayim. Baruch Ata Adonai. Baruch Haba Yerushalayim. From the Bible to the Quran, Revelation.
Funzo hapa ifahamike kuwa nchi ni mali ya kila mmoja wetu. Ni jambo zuri na muhimu kushirikisha watu kutoka kila kundi ili watumie ujuzi wao kulijenga taifa husika. Chama cha Dawa, kile kikundi cha Dawa cha wanamgambo wa Dawa ambayo kilikuwa kina Shia wengi, kilisababisha hali ilizidi kuwa mbaya katika miaka ilivyokuwa ikisonga mbele, kwa kuwa mgawanyiko huo ulikuwa ni kibiriti tosha kuimaliza Iraq, taifa lenye Waislamu wengi wanaotumia Korani ile ile, wanaomtazama mtume wao yule yule Muhammad. Suluhu ingekuwa kama Saddam Hussein angekubali ndani ya serikali yake kuwapa nafasi Shia, nafasi zile kubwa kubwa, hapa chama cha Dawa kingekosa mwelekeo, na hili hata Washia wakati wa Saddam Hussein wangekuwa wanaota hata kupata urais kupitia chama cha Baath, na hilo lingepunguza harakati za wanamgambo wale wa chama cha Dawa. Ingewezekana kwa kuwa chama cha Baath hakikuwa chama cha kidini kama nilivyokuambia kwamba wakina Tariq Aziz wale walikuwa Wakatoliki tu. Tatu, Saddam Hussein alipaswa kuliongoza taifa hilo kwa haki kabisa, na suala lile la kushambuliwa, yani na wale wanamgambo wa chama cha Dawa pale Dujaili, yale mapinduzi yaliyoshindwa kule Dujaili asingelifanya kama alivyofanya, kwani hilo ndilo logharimu utawala wake.
Jerusalem, je t'aime. Israel Yakirati, Israel.
Nne, Saddam Hussein mwenyewe aliamini katika mawazo yake na mawazo ya baraza lake lile la chama cha Baath tu. Mazungumzo na chama cha Dawa yalionekana kama kusalimu amri, lakini hiyo ingekuwa suluhu na hata wao wangeingizwa kidogo kidogo katika serikali ya Baath, wakitokea huko huko chama chao cha Dawa, na wao wakaona kuwa ni sehemu ya utawala wa taifa hilo. Funzo hapa ni kuwa mazungumzo baina ya watu na watu, kundi na kundi, vyama na vyama ni jambo la maana sana, yanaweza kusaidia kuepusha balaa kwa wakati mwingine uko mbeleni. Tano, Saddam Hussein aliamini katika katiba, sheria na kanuni alizozitengeneza yeye mwenyewe na chama chake. Mtazamo wake ni juu ya katiba, sheria na kanuni zilizokuwapo kwa manufaa ya kumlinda yeye mwenyewe. Funzo hapa ni kweli ndiyo katiba, ndiyo sheria za nchi, lakini lazima kiongozi wote akumbuke kuwa wanaoongozwa ni binadamu na wanaweza wakawa na mahitaji fulani nje ya katiba, nje ya sheria. Mambo haya ni mazuri kuyafanyia kazi, na ndiyo maana katiba hizi zinabadilishwa. Ndiyo maana kumtia hatiani Saddam Hussein ilitengenezwa mahakama nyingine kulishughulikia shauri la Saddam Hussein na wenzake katika mauaji ya Dujail, na hilo lilitengenezwa ili kuyakamilisha matakwa ya ile jamii wakati huo.
Funzo hapa ni sawa katiba, ni sawa sheria, lakini kubwa kuhakikisha haki inapatikana kwa wote. Isifanyike jambo baya tukitegemea kuwa sheria, katiba au kitu chochote kitatulinda. Hiyo inaleta tabu.
You're too rude. Hey, oh, what a rat race. Oh, what a rat race.
Kumbuka Saddam Hussein alisema kwamba yeye ndiye anayefanya maamuzi haya kama mkuu wa nchi, na mbona wanaulizwa wengine kwamba watuhumiwa wote walipelekwa katika mahakama ile ya mapinduzi na hakuna aliyekuwa na uwezo wa kupinga kama yeye Saddam Hussein alikuwa ndiye rais wa nchi. Maneno haya yanaonyesha kuwa Saddam Hussein alitambua mamlaka yake aliyokuwa nayo ya kisheria na kikatiba, kwa kuwa alikuwa rais wa Iraq, kuwa alikuwa na kinga. Kumbe kinga inakuwepo sawa, lakini kinga inaweza kwenda na maji, maana watu wanaitengenezea utaratibu mpya ili waweze kukutia hatiani.
Rat race. I'm singing that when the cat's away, the mice will play. Political violence fill your city.
Msikilizaji wangu, tambua jamii ikiwa na jambo lao wanatengeneza utaratibu, na huo utaratibu ndio hizi mahakama maalum. Katika hili MwAnA kWeTu anasisitiza viongozi wajitahidi kusimama katika haki kwa jamii zote wanazoziongoza kwa kuzishirikisha kila jambo na kuwatendea haki sawa bin sawa ili kuepusha matatizo ya mbeleni. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu watu wanatengeneza utaratibu. Kumbuka tu mauaji ya Dujail ndiyo yaliyompeleka Saddam Hussein kitanzini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Don't forget your